Waswahili husema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa wakazi wa kata ya Mahembe wilaya ya Kigoma, bila kujali umri wao, wameamua kuacha shughuli zao kwa siku 4 na kujitolea kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Mwandishi wetu Egidius Audax anayo taarifa kamili.
Taswira iliyoko hapa ni mgawanyo wa kazi, kwamba kila mtu anafanya kile anachokiweza kulingana na nguvu zake, ili mradi kazi iende. Upekee katika kazi hii ni namna ambavyo watu wamejitoa kufanya kazi. Hebu tazama mzee huyu, umri wake ni kama miaka 60 hivi, lakini yupo shimoni anachimba msingi.
Tuna mapenzi na hiki kitu kwa sababu tuna muda mrefu sana hatujakipata. Na wananchi tulikuwa tunaendelea kusumbuka sana. Ukipatwa na magonjwa basi unaenda huko mbali, nauli hauna nini, kwa hiyo tunapata shida sana.
Ni ushirikiano wenye taswira ya aina yake, wakazi kufanya kazi pasina ujira wowote, kiu yao ikiwa ni moja tu, kupata hospitali ya wilaya.
Shughuli imenisababisha mimi nije hapa ni kutafuta maendeleo ya taifa, ili taifa letu lisonge mbele. Hasa kijiji chetu cha Mahembe hakina maendeleo na ni kijiji kongwe.
Ushirikiano tutaweka baina ya wanawake na wanaume, ndio maana tumejazana hapa, tupo kwa ajili ya kujitolea.
Kivutio pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma Pendo Mangali, naye kaacha pembeni suti na kiyoyozi, yupo shimoni na wananchi wake.
Wamejitolea ardhi bure, hakuna cha mambo ya fidia, hakuna mambo ya kuja kudaiwa tena. Wameniambia kabisa, mkurugenzi, kama unaona eneo halitoshi tuko tayari kukuongeza. Na sisi kama halmashauri, hizi juhudi walizotuonyesha, hii commitment waliotuonyesha, na sisi lazima tuifuate hii hii, na sisi tutajenga usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndani ya miezi miwili ambayo tunayo katika utekelezaji wa mradi huu tunaikamilisha.
Takribani siku 4 wakazi hawa wamekita kambi hapa wakifanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili mradi ndoto ya kupata hospitali ya wilaya iweze kutimia. Kwa kawaida kazi hii ingeilazimu serikali kutumia fedha kwa ajili ya kuajiri vibarua kuchimba msingi, lakini wananchi wamesema wao ndo wanufaika wa hospitali, wamejitolea nguvu zao. Hapa kama unavyotazama, wako wazee, wako vijana, wako wanawake, kila mtu anafanya kazi anayoiweza ili mradi kiu yao ya kupata hospitali ya wilaya iweze kutimia. Tayari serikali imetenga shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kazi hii, hatua ambayo wananchi hawa wamemshukuru Rais Dr. John Magufuli kwa kuikumbuka kata ya Mahembe kujenga hospitali ya wilaya. Egidius Audax, TBC, Kigoma.